Arabu wa Pemba
Urabu Abemba.
hujuana kwa vilema.
Bujuana Godlema.
Vipaji TV. American Swahili Challenge. Hakuna matata.
Picha linaanza, baridi ni kali sana. E bwana, kabla ya yote mambo vipi? Mimi naitwa Junior Talent _TZ kutoka Online TVs, SnS na Vipaji TV, na hii ni American Swahili Challenge. Tuko tunawa challenge na kuwafundisha watu wa Marekani jinsi ya kuzungumza lugha ya Kiswahili, na leo nimekuleta New York City. Najua duniani kuna miji mingi mikubwa kama Dubai, New York City, Miami. So hizo ni baadhi ya sehemu, Ibiza wapi, ni baadhi ya sehemu au nchi ambazo watu wanatamani sana kutembelea. Kwa wewe ambaye hujawahi kufika New York City au ambaye umefika, nataka nikuonyeshe leo mazingira ya New York jinsi ilivyo, the way inavyoonekana, watu wengi wanaosikia mji mkubwa. Piga picha huko New York City, mtu anajua kweli uko Marekani, lakini ukipiga picha huko huko wapi huko miji ile midogo midogo, mtu hawezi kuelewa kama upo Marekani. Hapa Times Square ndo kuna yale mabango ya billboard. Nadhani kama ushawahi kuonaga Diamond Platnumz au baadhi ya wasanii wanariposti kwamba mfano ameachia album lakini cover ya albamu yake imepostiwa Times Square, au mtu anafanya tukio au biashara yako unatangaza katika billboard hizi hapa. Haya ni mabango makubwa sana. New York City ni dunia. Ukibandikwa hapa picha yako dunia inaona. Ambiwa New York City kuanzia umeanzishwa huu mji, umeme ulia kukatika kwa mara moja, ulikatika kisha ukarudi, na kiongozi ambaye alikuwa anasimamia masuala ya umeme kwa miaka hiyo alijiuzuru kabisa, akawa hataki tena kusimamia masuala ya umeme. New York City ni mji mkubwa sana duniani na mji wa heshima sana, watu wengi wanatamani kufika. Mji wa ndoto za watu wengi sana duniani, bara la Asia, Uarabuni huko, Europe, watu wengi sana hutamani kufika katika nchi ya Marekani. So leo nitakuonyesha New York City jinsi ilivyo, na sehemu kubwa hapa New York City za kutembelea ni Times Square na kuna Brooklyn Bridge na sehemu nyingine nyingine nyingi, ila sehemu kubwa sana ni hizi Times Square na Brooklyn Bridge na zingine zingine nyingi, ila kwa mimi nazitambua sana hizo. So nataka uenjoy the way inavyoonekana hii Times Square na ujionee mwenyewe kitu gani utakipenda, kitu gani utakipenda. Baridi ni kali sana guys. I feel kama nataka nigande. So sio poa sana, tutavumilia, tutamaliza. Let me show you New York City and enjoy the city. Imagine hawa watu hawavai nguo ili upige nao picha, imagine, ili walipe pesa. Haya ndo maisha ya New York. Wengine wale kule watu wanatembea bila nguo ili wapige picha, wapige nao picha, walipe pesa. Haya ndo maisha ya New York. Thank you. Umeona hawa jamaa bwana, hawa jamaa kazi yao wanakufuata, ukiwa unapiga picha wanakufuata na wanaweka pose, wanataka upige nao picha. Ukishapiga nao picha wanataka uwalipe. So hawa wote hawa wanataka upige nao picha, kina Spider, kina nani, hawa wanataka hela.
Umeona hapa anapiga naye picha, kimaliza anataka hela. Let me see. Ngoja uone kinachotokea hapa. Hao wanapiga picha afa kimaliza wanaomba hela. Huyo spider mwenyewe amechoka, huyo spider. Unaona akishamaliza anawapa hela. Umeelewa? Haya ndio maisha ya New York, watu wanaishi hivyo. Umeelewa? So this is the New York Times Square. Kuna nyimbo moja ya Rihanna ameimba anapanda ngazi hizi hapa, kama ushakuonaga, sikumbuki ile nyimbo jina lake, lakini aliimba akiwa anapanda hizi ngazi. Na hapa ndiko sema alifanyia video yake Rihanna. Unaambiwa hapa New York City kila siku watu wanakuwa wamejaa hapa Times Square. Yaani hamna siku ambayo unakuwa hamna watu hapa Times Square. Bwana, nimekuja hapa nimeona na huyu mshikaji anafanya streaming za TikTok, anaonyesha watu live kwamba hii ndio Times Square, watu wana enjoy. Where you from, bro?
I'm from Germany.
Germany? Oh, nice. How long have you been here?
How long? I think Monday?
Monday?
Yes.
You just came to visit here?
Yeah.
I'm here for work.
Oh, yupo TikTok live na atamchallenge na kumfundisha jinsi ya kuzungumza lugha ya Kiswahili. Sisi online TV, SNS and Vipaji TV. We're doing the pronouns challenge. We try to challenge people to speak Swahili language from East Africa, Tanzania.
Swahili.
Have you ever heard Swahili before?
Okay. No, you speak with me the Swahili. Yeah? No.
Ah, okay.
Or?
Do you know Hakuna Matata?
Yeah, Hakuna Matata from Timon Pumbaa.
Yeah, so this is Swahili language from East Africa, Tanzania. Did you know before what that language?
I don't know really what to speak for what's for language.
Oh, Hakuna Matata is Swahili from East Africa, Tanzania. So let me teach you how to speak Swahili. Mambo vipi?
Mambo vipi?
Poa.
Power.
Yeah, kakuku kamama loda.
Kakuku. Kamama rola.
Kakuku kamama loda.
Kakuku marara rola.
Kanakula mpunga wangu.
Kamalula la funa ulalo.
Nikitaka kukafukuza,
Nikitaka kukasusa.
Mama Loda ananikataza.
Mama Lora anakikasa.
Kakuku kamama loda
Kakukuma malala monda.
kanakula mpunga wangu.
Kama mbulang nungalambong.
Nikitaka kukafukuza,
Nikitaka fukusa.
Mama Loda ananikataza.
Mamu buriagan katasa.
Nice. Vyupa vidogo vidogo vya Fanta.
Vyupa. Vidogo vidogo. Vifata.
Vyupa vidogo vidogo vya Fanta.
Vidogo. Wow. Vidogo. Oh.
Vyupa vidogo vidogo vya Fanta.
Vidogo vidogo. Vifata.
Vyupa vidogo vidogo vya Fanta.
Vifata vidogo vidogo fanta.
Arabu wa Pemba
Wurabru abemba.
hujuana kwa vilemba.
Wujuana godlema. Wuduhabu rabimba.
Hujuana kwa vilemba.
Wujuana webelemba.
My name is Junior. What's your name?
Jamie, Minnesota.
Where you from? I'm from East Africa, Tanzania. Have you been guys? Have you been in Africa?
No, I haven't.
Why you come here?
Just for a trip, just to have fun, see new things.
Okay, tell me how do you like Times Square?
It's very beautiful. All the lights are really pretty. It's just really pretty. I like all the signs. Yeah, all the signs.
Vipaji TV.
Toka kitani mpaka jukwani.